Huku kwenye ligi. Nadhani huku tulikokuwa haikuwa riziki yetu. Msimu huu inakuwa ni aibu sana kama Yanga ataenda, kama Azam ataenda na kama Singida ataenda. Timu Simba ambayo yenyewe kwenye haya mashindano ya kimataifa ndiyo sehemu yake karibia mara 9 mara 8 imekuwa inazoea tena, sio hatua hii hapa ya awali kabisa, hii mimi naweza nikaisema hatua ya makundi, pengine huko robo finali Simba kidogo ndo imekuwa maisha yake. Msimu huu tunatokea hapa, ni matokeo ya kuumiza sana kwa upande wangu.
Lakini kwa upande wa ligi unaitazamia wapi Simba? Maana nadhani nguvu nyingi wataelekeza upande huo.
Tukipata muunganiko na pia mashabiki wengine wakiacha kumlaumu Mangungu. Unajua tatizo la Mangungu mimi naliongea leo. Mashabiki wengi wa Simba wanawahi sana kwenda kumwataki Mangungu. Japokuwa wanasema kwamba hamna uongozi, hamna yani wachezaji hawawezi kucheza vizuri kama uongozi umeyumba yumba. Lakini ukiangalia mistake ambazo zimetokea leo, unaona kabisa Mangungu hata hafai kuhusishwa. Unafikiri yeye Simba wakati naongoza goli 2 ya kushangilia yule mbaba? Au yeye hataki Simba iende kushinda? Moja kwa moja unaona Simba anataka kwenda kushinda, maana jana kwenye mazoezi walikuja wakaongea, wakawapa wachezaji bonus. Lakini unaona mashabiki wengine moja kwa moja wanaenda kumwataka. Tatizo la uongozi pengine ni dogo sana. Tatizo la pichi ndo kubwa mno. Yule mzee anaweza akaondoka. Mimi naliongea hili kila siku. Simba hii hapa. Simba itaenda kushinda mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Simba itataka mechi 4 au 5 ili kusudi muunganiko upatikane ndio iende kuwin. Kwa hiyo shida sio kumlaumu tu Mangungu. Na Mangungu yeye kwenye usajili yeye hahusiki pia. Mangungu imekuwa ni rahisi watu kumpiga fimbo kwa sababu yupo kwenye upande wetu wa wanachama. Kama wa kupigwa fimbo, mbona hata mpige tajiri ambaye anatoa hela kwamba unatusajilia wachezaji ambao hawana quality. Sio, umeelewa? Mangungu yuko kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo labda Simba hii itokee mabadiliko. Sio, umenielewa? Haya mambo sijui ya upande wa wadhamini iwe na mfumo mzuri kama ambavyo Yanga inaendeshwa, pengine labda ndio tunaweza kumlaumu moja kwa moja. Yanga ikifanya vibaya lawama anazipeleka wapi?
Kwa Engineer Hersi.
Engineer akisajili vizuri sasa hivi Yanga, unafikiri kuna shabiki wa Yanga unaweza kumuuliza kwamba kwa nini hawajengi uwanja? Anaona haina umuhimu, timu zinapata matokeo kiwanjani. Sasa hivi kumleta Depo wao wanaona sio muhimu sana. Yaani kujenga uwanja sio muhimu kuliko kuwepo na Depo kwa Yanga. Yaani unaweza washabiki wa Yanga kutokana na furaha wanazoipata wanasema engineer basi. Umeelewa? Yaani uwanja wewe achana nao. Kwa sababu timu inafanya vizuri kiwanjani. Sio kwamba kwenye uongozi hawana mapungufu. Pengine wanaweza kuwa na mapungufu mengi kuliko ya kwetu sisi. Shida timu inapata matokeo uwanjani. Sisi mashabiki ni waumini wa klabu. Sisi hatulipwi kama wao. Wao wamaliza hiyo dakika 90 pale, wamekosa bonus, mwisho wa mwezi mshahara unaingia. Sisi mashabiki ambao tunatoka nyumbani na 3,000 zetu, 4,000 zetu kuja kuisupport Simba, wao waturudishie sisi furaha. Yaani wao wana madeni kwetu wachezaji, sisi tunahitaji furaha tu. Hakuna kitu ambacho tunanufaika kwa Simba Sport Club. Kwa sababu hizi ni timu zetu na sisi ni kama waumini. Tunapokuja uwanjani tunakuja kuzitumikia klabu zetu. Kwa hiyo wao wanaona haya maumivu ambayo mashabiki tunapitia, wao wanaona haya maumivu ambayo watu ambao hawana chochote wanajitolea kuja kuisupport Simba Sport Club. Viongozi wakifanya jukumu lao, wachezaji wakipambania Simba yao, sisi mashabiki tutatimiza jukumu letu la 12, Simba itaenda kusogea.
Lakini nguvu nyingi sasa hivi mnazihamishia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC. Bado unawaona Simba huko?
Ni muda kama nilivyokuambia, ni muda. Tuna timu nzuri, wachezaji ambao tumesajili pia wana quality nzuri, ni wachezaji ambao tunataka muunganiko ule mzuri ili kusudi chemistry ikawe sawa. Mpira unahusika sana na swala la mathematics. Leo hii mimi nacheza, ndio maana nakwambia hivi, huwezi kuona ubora wa nikiongelea timu ya Utopolo, huwezi kuona ubora wa mshambuliaji wao Depo, pengine huwezi kuona ubora wa Pacome kama yule Msukuma yule anamuita Msukuma yule Kamara yule.
Damaro.
Damaro Kamara awakabii vizuri. Kama anawakabia vizuri anawapa, wao watakuwa wanafanya vizuri kule, wakienda hata wakipoteza wakirudi tena mpira au anawapa. Kwa hiyo kuna namna kwenye timu lazima kuwe kuna wachezaji wawili ambao ni muhimili. Kwa hiyo nadhani timu kama ikiwa sawa, wachezaji wakawa wana lugha sasa za kimpira za kuelewana, nadhani tunaenda kuwa na timu bora na tunaweza tukafanya kitu kikubwa.
Oya William, naona unaongea sana. Yaani naona unaongea sana.
Umeona bendera?
Iko nusu mlingoti.
Bendera yenyewe
Bwana William aliongea kauli moja wakati mechi haijaanza. Alisema hivi, Simba ikifuzu robo finali, ikifuzu robo finali, isipofuzu.
Mbona ueleweki sasa?
Ikifuzu isipofuzu.
Mimi nilimwambia hivi, Simba ikifuzu robo finali nitaenda kutafuta mafundi na kununua simenti na kupiga plasta fence yake ikifuzu.
Ikifuzu Simba.
Na yeye akasema isipofuzu ananipa laki. Tulikuwa tuko hawa, akasema natoa laki laki. Kwa sasa mimi naangalia kwamba je, tunasubiri mechi ya mwisho au ndo hivyo tena?
Lakini hujamaliza hadi yako pia ilikuwa na Yanga pia. Na tukaongea na Yanga pia.
Ya Yanga ikuwepo na imani kwamba clip ipo.
Sasa wewe ulihusika kwenye mechi moja tu ya Simba, na wewe ni shabiki wa Simba.
Mimi si shabiki wa Yanga.
Wewe, mimi niliongea Simba isipofuzu ndakupa, lakini na wewe ukasema timu yako, lazima uiongelee timu yako.
Basi utanipa. Sasa pala tukuongelea timu yangu. Labda tutakuja kuongelea tuliongelea moja.
Tuliongelea moja.
Kumbuka ushapoteza network.
Mimi niliongelea timu yangu Simba isipofuzu.
Matokeo hayo. Hayo matokeo hayo.
Umeelewa? Na yeye akasema ikifuzu atanipigia plasta. Yanga, mimi nikamwambia Yanga haifuzu. Umeelewa? Kwa sababu Yanga ina alama 5.
Kwa hiyo na maana sasa hapa mimi nasubiri mechi ya mwisho, naomba waandishi wa habari tuende kwa William, tutamtafuta na mwenzangu Niende nikachukue laki yangu.
Ukanipigie plasta. Sawa. Na yeye na wewe Yanga.
Yanga isipofuzu mimi naenda kumpiga plasta ule ukuta.
Sawa, kuna ukuta wangu wa fence kuna sema ila nataka ile ya mapele mapele ile.
Utakaotaka mwenyewe.
Chupping.
Utakaotaka mwenyewe.
Ni ya bei.
Sisi wana Yanga tuna hela.
Sawa. Kante baada ya kuchoma lile goli la kwanza walipopata jamaa wakawa wanakuja sana baada ya kiao ya timu ile dogo namba 7 anajua sana kutembea. Moja kwa moja pale kocha angewaambia tu wachezaji haitakiwi twende mstari wa kati. Tunashambulia kwa tahadhari lakini timu ikae huku sana. Kwa hiyo kama ukiwa unashambulia na wale jamaa wanashambulia na jamaa wako bora. Simba hii ni bora sana lakini wachezaji hawana chemistry, hawana ule muunganiko kwa sababu wachezaji hawa hawana hata wiki moja kwenye kiwanja cha mazoezi kuelewana. Umemwona yule Oneset alikuwa na cheke jamali akitoka kwenye eneo Niki Kibabage anakuwa hajafika kutokana na hawajacheza muda mrefu kwenye uwanja wa mazoezi, timu moja kwa moja haijaenda kuungana. Kwa hiyo timu hii ya Simba ni timu nzuri lakini inahitaji muda. Sasa ule muda mashindano yako mbele, ndio maana unaona tunakuja tunaaibika kama hapa hivi. Pengine ilikuwa hata hiyo moja tusiipate. Ilikuwa jamaa wachukue alama tatu mzuri sana hapa. Kamara ametoka na yule mtu mbali sana. Kuna timu za kadi. Sisi mashabiki tunakushangilia. Kadi ya timu inaitwa hiyo. Sisi mashabiki tunakupigia makofi. Yule jamaa ametoka naye mbali sana, ilikuwa apige buti tu huku. Yaani haijalishi umempiga kwa mpira, haijalishi umempiga na mpira buti tu mapema huku. Anachukua kadi yake ya njano ya timu tunapiga makofi. Jamaa ameenda naye mbali na jamaa akawa anacheza na akili yake. Katembea naye mpaka kwenye eneo la box. Akaenda kujiangusha. Kajua hapa ndo sehemu salama. Kajiangusha jamaa akapata penalty. Na pressure ilikuwa juu akaenda akakosa. Kwa hiyo Simba hii inahitaji muda. Huku kwenye mashindano ya kimataifa
Ushakata tamaa.
Huku sio kukata tamaa tu. Nilikuwa natumia calculator ya sola lakini jua nalo dali limeanza kusumbua. Huwezi kuvuka hata ukipiga kwa calculator namna gani. Stade de Malien mpaka sasa hivi ana alama 8.
Ndio.
Ana mechi mbili. Katika hizo mechi mbili, moja iko nyumbani, nyingine anatoka kwenda ugenini. Ile mechi ya nyumbani tu akipata draw hii, kwenye mechi mbili akipata draw ya aina yote anakuwa na alama 9. Alama 9 ambazo Simba hawezi kufika.
Ndio.
Hata akichukua, hata akishinda mechi zake zote zilizobakia. Ilikuwa hii tuchukue kwanza tatu, twende tukacheze na Petro, tuchukue tatu, tuje tumalizie na Stade de Malien. Malien atakuja hapa. Sio, umenielewa? Lakini anakuja Simba inakuwa nguvu bado imeshakwisha. Kwa moja kwa moja alama zangu nazipeleka hapo, wachezaji wameshindwa kupambana, kutupambania sisi kama mashabiki. Tulikuja hapa. Hawa mashabiki wa Simba ambao leo walikuja japokuwa kwa uchache, ndio mashabiki ambao hawana taji lolote misimu minne, lakini wanaonesha namna gani timu yao ni ya thamani. Walikuja kuipigia makofi japokuwa wamekuwa na mfululizo sio wa matokeo mazuri, lakini wachezaji wameenda kutuangusha siku ya leo. Kocha pia benchi la ufundi lilishindwa kunusa hatari kwa kilichotokea. Pia wachezaji poor marking. Goli la pili ni la kiufundi sana, jamaa amelifunga, lakini beki wana shida kwenye kukaba. Beki ana mpira, striker anapokuja golini kwako, inchi nzuri ya ukabaji inatakiwa usimame. Kwa sababu yeye striker anakufuata wewe. Wewe unaporudi nyuma unamsogeza kwanza kwenye box. Pia yeye anakuwa anaona lango. Yaani anakuona wewe anayekurudisha nyuma, pia analiona lango. Kuna wakati unaweza kuwa unafanya marking, goli umeliacha, yaani kipa wako anaonekana. Jamaa anaweza kapiga pale pale na huko hapa akapiga. Lakini ukiwa unakaba man to man inakuwa ni ngumu, ule mpira pengine ungemgusa mtu ungerudi ndani. Poor marking, namna ya ukabaji. Golikipa ametusave na ametuokoa sana mpaka hapo tulikofika. Tulikuwa tufe dakika 16. Mapema sana tulikuwa tufe dakika 16. Golikipa ni mzuri.